Nimekuja na ujumbe wa wafanyabiashara takriban 13 kutoka Czech. Czech ni moja ya maeneo yanayohudumiwa na ubalozi wa Tanzania uliopo Berlin, na actually hii sio ziara ya kwanza, ni kwamba tu sometimes nimekuwa busy, zimekuwa zikifanyika ziara mbalimbali za wafanyabiashara kutoka Ujerumani, kutoka Poland. Wiki tatu au mwezi mmoja uliopita kulikuwa kuna ziara kutoka Austria, lakini labda tofauti tu ni kwamba hii ni ziara ya kwanza ambayo pia na mimi nimekuwemo, and labda pia miongoni mwa wafanyabiashara hao ni mwenyekiti wa Chambers of Commerce ya Czech na Tanzania iliyoko Brno, nchini Czech, ambaye pia ni balozi wetu wa heshima kule. Niseme tu kwamba niko katika nchi ambayo teknolojia ni kubwa na kwa maana hiyo ina umuhimu mkubwa sana katika industrialization na haswa pia katika dawa, kwa sababu miongoni mwa nchi ambazo tunanunua dawa kwa wingi ni nchi kama Ujerumani, nchi kama za Czech, nchi kama Romania. Na bahati nzuri nchi zote hizo zinahudumiwa na ubalozi wetu. Kwa hiyo hii sio ziara ya mwisho kama nilivyosema, pia sio ziara ya mwanzo. Ziara kama hizi zitaendelea kuwepo, na role ya ubalozi sio tu ya Watanzania, lakini balozi zetu nyingine imekuwa ni kupromote investors na wafanyabiashara kuwa na mahusiano imara zaidi ya biashara, na ndio maana hata katika mkutano huu wa leo potential investors hawatoki tu Czech, lakini wapo wanaotokea India, umesikia wengine wanatoka Marekani, wengine wanatoka Rwanda, wengine wanatokea Kenya, wengine wanatokea Pakistan, kwa kifupi. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wawekezaji wa Kitanzania ambao wangependa pia kuwa na mahusiano makubwa zaidi ya biashara na wenzao wakubwa zaidi waliopo katika maeneo ambayo tuna balozi zetu maeneo mbalimbali, kuwa na mahusiano ya karibu zaidi na Wizara ya Mambo ya Nje na balozi zetu kwa madhumuni ya ku facilitate biashara na uwekezaji nchini. Ni hayo tu kwa kweli.